Tanasha Donna Oketch aibua balaa zito huko mtandaoni. Hapa namzungumzia yule yule baby mama wa Diamond Platnumz, bibie mrembo kabisa ambaye watu wengi sana walimlaumu Diamond Platnumz mara baada ya kusikia watu kwamba Tanasha amesha move on, ameshabeba kila kilicho chake na kutoka pale kwa Diamond Platnumz. Of course ulikuwa ni mwaka wa 2019, mambo yaliharibika hapo huku wakiwa wamebahatika kupata mtoto mmoja. Sasa ni muda mrefu kweli kweli Tanasha amekuwa haonekani kwenye mitandao ya kijamii, ukiachana na Instagram ambapo aliacha kuposti ni kitambo kweli kweli, hauwezi kuona posti yake kupitia Insta story wala kwenye Instagram feed. Yani ni muda mrefu ameacha kuposti, hatujajua kama bado anaendelea kutumia Instagram or not, lakini Snapchat ndipo ambapo anajimaliza ama anafanya mambo mengi sana kupitia Snapchat. Kwa wewe ukitaka kumfahamu Tanasha Donna yuko wapi, anafanya nini, nini kinaendelea kuhusiana na yeye, basi nenda tu kule Snapchat ndipo utakapomkuta. Sasa waje mara baada ya kwenda kule Snapchat tumekuta mambo mazito na magumu kuyaeleza kuhusiana na Tanasha. Watu wanajiuliza kumbe ndio maana bidada aliadimika hivi. Of course ya kuadimika sana. Mimi nilikuwa namfuatilia sana Snapchat. Hakuna siku ambayo aliacha kushare. Sema tu hiki alichokishare ndio kitu ambacho cha ajabu. Of course ruti za Tanasha Donna zilikuwa sana Dubai. Ni mtu wa Dubai, Nigeria, Nairobi, Kenya. Dubai, Nigeria, Kenya. Na hivi karibuni pia aliweza kushare posti mbalimbali huku location yake ikisoma kule Dubai, kwa maana ya kwamba Dubai ndiko alipo na ndipo anavyofanya biashara zake na mambo mengine kama hayo. Yaani huwa hakai muda mrefu sana bila ya kwenda Dubai. Sasa kumbe huko Dubai ndipo alipoenda kufanya haya mambo ambayo yamewashtua kweli kweli wabongo na kujikuta wakimsema sana Tanasha na kumwambia kumbe ndio maana hata Diamond Platnumz kaamua tu kubaki na ZUCHU kwa sababu alikuwa anajua kwamba ninyi wengine ni watu ambao hamjikubali the way mlivyo. Unafahamu kipindi cha kati hapa Tanasha Donna alifanya SURGERY akajiongeza shepu. Tanasha alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli uzuri tu, ni mrembo tu wa uso, lakini kishepu hapana. Kwa hiyo akafanya SURGERY akajiongeza shepu. Kaona haitoshi, Tanasha Donna hivi ninavyozungumza amefanya SURGERY ya mdomo. Hatuelewi kama ni sindano ama ni nini, lakini kile ambacho tunakijua ni kwamba amebadilisha mdomo wake, umekuwa mkubwa kuliko vile ambavyo ulikuwa. Tanasha alikuwa na lips fulani hivi ambazo ndizo alizomrisisha mtoto wake ambaye ni NJ Naseeb Junior. Lakini sasa hivi jamani, na zile lips watu walikuwa wanazisemaga kwamba Tanasha jamani kwa lips ana lips kubwa. Sasa hizo ambazo ulikuwa unaziona kubwa awali, sasa hivi zimeongezwa zimekuwa mara mbili ya Tanasha Donna. Ukijaribu kumtazama kwa sasa hivi, yani uso wake wote umebadilika, unaweza ukakana kwamba huyu sio Tanasha, kwa sababu unafahamu uso ulivyo. Hata ukitoa nyusi zote, mtu akija akakuona, yule ambaye alizoea kukuona ukiwa na nyusi, alafu akaja akakuona hauna nyusi, lazima tu ataona kabisa hapa kuna utofauti kwenye huu sura ya mtu. Hata tu jicho lako likivimba lazima utabadilika. Sasa Tanasha amebadilisha lips, mdomo kupitia Snapchat yake mwenyewe ameposti, ndipo mjadala ulipozuka. Watu wanasema kumbe ndo maana bedada alikuwa haonekani, kumbe alienda kufanya SURGERY ya mdomo. Jamani, mbona umekuwa kama kang'atwa na dondora? Unaona Ukiachana na ile ya shape ambayo aliweza kuifanya, of course ya shape ilimpendeza kweli. Alifanya ya shape kuanzia tumboni hapa mpaka wowowo na ilimpendeza, ilimkaa vizuri, nguo zilikuwa zinamkaa vizuri. Sasa hapa kwenye lips inakuwaje? Posti nyingi sana amezishare kupitia Snapchat yake na ndio watu tukapata kufahamu kitu ambacho amekifanya Tanasha, wala si kificho. Sasa huko Instagram kumekuwa na kikao kizito. Na kumekuwa na kikao kizito na watu wengi sana wamesema jamani, Tanasha kweli tulikuwa tunakusifu kwamba wewe ndiye msichana bora kweli kweli kwa Diamond, lakini kumbe ndio hivyo. Kumbe Diamond hana kosa, anapenda vitu natural, na ndio maana ZUCHU alisema kabisa hata kuja kujibadilisha, sio rangi, sio shape wala nini. Na Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba hajapendea wowowo, amependa kifua. Iko kifua cha ZUCHU ambacho unakiona wewe kama nini sijui, I mean boobs zake zilivyokuwa ndogo, ndicho ambacho kitu anakipenda Diamond Platnumz. Kwa Diamond inabidi kuanzia leo asilaumiwe, kwa sababu maex zake wote kuanzia Hamisa, Zari uje kwa huyo Tanasha tayari wameshajibadilisha.
Angalia boobs ni boobs, ukiangalia wowowo, ukiangalia tumbo, ukiangalia hivyo Zari mwenyewe juzi kati hapo alikuwa dimple, ila alikuwa anasema ni kitu ambacho kile unatoa na kuweka, lakini bado vile vile inaashiria kwamba haujikubali vile ambavyo umeumbwa. Sasa ngoja nije kwenye upande wa comment, watu wamezungumziaje kuhusiana na hili. Huyu hapa alicomment akasema, yani huyu kwa uso tu asingebadilisha chochote kile. Kwa usoni wanasema kwamba asingebadilisha kichochote. Lakini huyu mwingine alicomment akasema hiyo sindano tu, yani kwamba hiyo ni sindano tu iliyotumika hapo kuongeza hizo lips ama mdomo. Huku mwingine alicomment akasema kuna wanawake hawajipendi, mbona kajaribu au kajiedit ili watu tuseme mdada alikuwa mzuri. Mdada alivyo mzuri hivyo mnataka nini? Anamfurahisha nani? Stupid. Lakini mwingine alicomment akasema mpuuzi, mdomo umekuwa kama akaweka pale kitu fulani cha ajabu. Lakini mwingine alicomment akasema it is called lip filler and only last for a year, for a year or a year and a half. It is not permanent thing and look better in times. The likes of Kim Kardashian, Blac Chyna or Kylie do it. Na hapa anatuambia kwamba hiyo kitu inaitwa lip filler ama filler, yani ni kitu ambacho and only last for a year or year and a half, yani kwamba ni kitu ambacho sio kwamba kinadumu kwa miaka, inaweza ikawa kwa mwaka mmoja na nusu, yani sio kwamba kinadumu kwa muda mrefu, na ukikiweka kinakufanya ujisikie vizuri tu kwa huo muda. Ni kama Kim Kardashian amemwekea mfano kwamba anafanyaga kitu kama iko Blac Chyna, ni sawa. Unajua kuna watu wengine wanafanya sawa, lakini sasa wewe ukifanya hivyo unaonekanaje? Unajua inabidi tujiangalie. Lakini mwingine akasema maskini amekuwaje huyu, kajiharibu jamani. Huku mwingine akisema mwingine alisema kwamba huyu dada mzuri usoni sana, ila huu mdomo sio da, Mungu kampa sura nzuri kaenda kuiharibu. Mwingine alicomment akasema she was just perfect, yani kwamba alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mrembo. Huku mwingine akiandika mdomo kama bata mzinga. Huyu alisema jamani, alitaka awe na mdomo kama wa Diamond to verify that she loves everything in Diamond's mouth. Ni kwamba ina maana alikuwa anataka kuwa na mdomo mkubwa kama wa Diamond, ndio maana akafanya hivyo ili kuthibitisha kwamba anampenda Diamond na kila kitu kuhusiana na Diamond hadi mdomo wake. Mwingine alicomment akasema huyu amekuwa mbaya, bora angebaki alivyokuwa. Huku mwingine akiandika jamani, mbona alikuwa na mdomo mzuri? Lakini mwingine alicomment akasema mbona alikuwa mzuri mno, lips nzuri, hakutakiwa kuongeza. Du, huyu mwingine alicomment akasema kwamba wengine tunawaza tupunguze vipi lips za juu, wengine wanazisaka. Huku mwingine akicomment akasema why are you passing around to my surgery? I hate you. Jamani. And why are you passing around my interview? Jamani, jamani, ni nini hiki au ni edit? Mwingine alicomment akasema fuatilia upasuaji wa viungo unachukua muda kukaa sawa, so mpeni muda, kwamba ipo siku tu atakaa sawa. Lakini wengi sana wamemcrush kuona kwamba ni kitu ambacho kweli kabisa hakijampendeza na hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na urembo wake mzuri tu. Unaona. Mwingine alicomment akasema ni vile hamjamzoea na huo muonekano mpya, mtazoea kama mlivyozoea shepu, wakati wa shepu pia mlimnanga. Mwingine alicomment akasema mbona alikuwa na mdomo mzuri tu. Lakini mwingine alicomment akasema jamani, hao wanataka na yeye awe twin wa baba yake na mwanae. Mwingine alicomment akasema alikuwa mzuri kajiharibu msiu. Huyo akacomment akasema sasa baby daddy ana domo, yeye ni nani? Msima. Anyway, sawa. Mwingine alicomment akasema jamani, huyu dada anaharibu uzuri wake, sasa ka sijapendwa. Mwingine alicomment akasema kuna mtu alisema sijali ni pepo ukianza uachi, yani kwamba surgery ni pepo ukianza uachi, kwa maana kwamba unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki bado ukajiona utoshelezi, ukafanya na kingine. Kwa hiyo ni kwamba pale tu alipofanya ile surgery ya mara kwanza ya shepu akaona kwamba aendelee na hivi vingine. Tutaona mengi jamani, hadi pua pengine ndo anayofuata. Huyo alicomment akasema alafu alikuwa na midomo mizuri tu, angalie mdomo usije umuka. Haya, pengine amependa muonekano wa Zari vile, kwa hiyo lakini mbona Zari hajafanya surgery ya mdomo? Anyway, mtazamo wako ni upi katika muonekano huu mpya wa Tanasha Donna Oketch? Je, kapendeza ama kazingua? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni